Asante sana, karibu sana mkuu wa mkoa hapa. Kama alivyotutambulisha, mimi kwa majina naitwa Musa Rwinga, ni bwana shamba, natokea kampuni na kwenye maonyesho haya ambayo yana kauli mbiu ya chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya uvuvi, kilimo na mifugo, tupo hapa mahususi kwa ajili ya kuonyesha huduma mbalimbali tunazozitoa. Kwanza kama kampuni ya Mtewele tunaanza kwanza na elimu, kumpatia mkulima namna gani bora ya kuweza kuzalisha mazao tofauti tofauti. Na kama unavyofahamu pia kampuni ya Mtewele tunahamasisha sana mkulima azalishe kwa tija, pengine pia kwenye lile lengo letu la kuhakikisha kwamba tunatokomeza udumavu, na hili pia tunaweza tukawa na sisi na mchango mkubwa sana, kwa sababu tunaamini mkulima atakapokuwa amezalisha kwa tija atapata kipato kizuri, pia atamudu na zingine mudu. Kwa hiyo karibu sana kwenye banda letu kama Mtewele Traders, pia tunashirikiana na wadau wengine. Kama unaona hapa tuna wadau wengine ambao wamevaa sare tofauti. Hawa ni wadau wetu wanaita Mape Company Limited ambao wanazalisha bidhaa tofauti tofauti. Asante sana, karibu sana.
Labda kwa hapa nachoweza kusema, tuna changamoto kubwa ya ajira, lakini na sisi wenyewe pia vijana tumekuwa ni sehemu ya kuharibu ajira tunazozipata. Kwa kikubwa ni kubeba ule uaminifu. Mtu leo akakuamini, akakuweka kwenye ofisi yake, kuwa mwaminifu. Umepata sehemu, nataka kwenda, mwage. Mzee Mtewele, nakushukuru umekaa na mimi wiki mbili, umekaa na mimi miezi mitatu, kuna maana nimepata, naomba nikajaribu maisha mengine. Kwa sababu unakuja hauna kitu, mtu anakuamini kwenye kampuni anakuchukua, lakini siku ukipata sehemu unaondoka azifu itengeneza ugomvi hapo ulipokuwa. Kwa inakatisha tamaa vijana kuendelea kuchukuliwa kwenye sekta binafsi. Lakini pia unamweka mtu anageuka kuwa dalali wa bidhaa za mwenye mali nje. Kwa ni lazima vijana ambao tunaingia kwenye soko la ajira lote la serikali lakini pia la sekta binafsi tuweze kuzingatia uadilifu na uaminifu kwa waajiri wetu. Lakini na kitu cha pili ni lazima tuweze kubadilika, kwa sababu kila Mtanzania anayepata mtaji mkubwa kwenye uwekezaji anafikiria kuajiri mtu kutoka nje, hamwamini Mtanzania mwenzake. Sasa lazima vitu vyote kama vijana pia tuwe tunajikoka, tunazungumza. Lazima kama vijana tujikoka, tuzungumze. Na pia tuna watu ambao anafanya kazi, analipwa mshahara, anachezea mshahara. Tumeanza kuwapata sasa anaochezea mshahara na anayechezea kazi. Kwa hawa watu wao sasa tumeanza kuwapata. Unampata mtu leo unamwajiri, anashinda kwenye pombe, asubuhi anakuja na hangover, anakuja saa 4 kazini, baada ya saa 1:30. Leo anasingizia nilikuwa naumwa, kesho nimefiwa, kesho kuna nipata dharura. Mwisho wa siku inakatisha tamaa, mtu anaona atafute Mfilipino aje mwajiri kwenye kampuni yake. Kwa nini nimeona hapa ni vijana, tuzingatie sana swala la kuweza kusimama kwenye misingi. Unafanya kazi ya mtu, beba uaminifu. Unafanya kazi ya mtu, kwa mwadilifu. Jiheshimu, heshimu mahala ambapo panakupa mkono wako kwenda kinywani. Kwa hiyo hilo niweze, lakini nimpongeze Mtewele kwa sababu uthubutu ambao ameufanya Mtewele kwenye sekta binafsi Njombe ni mkubwa. Sasa ninyi ambao mnapata nafasi kufanya pale, jifunze kwamba kuna siku mimi nitasimama kama huyu. Hauwezi kuwa kama yeye, lakini wewe na mahala pa kuanzia. Sio kwenda pale ukafikia kwenda kuiba, unaenda pale unaenda kuharibu kazi, inafifisha moyo wa watu kuweza kuchukua vijana wengi. Otherwise tunawapongeza na mko kwenye viwanja vya Nane Nane, usikae hapa masaa yote. Mnakaa hapa mnapeana zamu, unaenda kutembea pia uangalie huko fursa zilizoko. Kuna fursa kwenye mabenki, kuna fursa kwenye taasisi zinazokopesha, kuna fursa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini kuna teknolojia, kuna vitu ambavyo ukafanya tu wewe mwenyewe. Unamwona hapo mtu katengeneza banda hapo la shilingi 800,000. Lakini anaweka pale tango, unaweza kupata shilingi 300,000 kwenye tango kwa mwezi. Sasa wewe hapo hujaanza kujenga, lakini kuna mahala umepanga. Unaweza ukaamua kusema bana, naona hapa kuna kanafasi, naomba hapa niweke ka kitalu nyumba kama kwa kawaida tu kama kale, sio hela kununua model yakakuingiza gharama milioni 4 milioni 5. Ukaanza kufanya, na ukianza kufanya maana utaheshimu cha kwako na utaheshimu kitu cha mtu mwingine. Kwa mimi nawapongeza sana na napongeza sana mzee Mtewele.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba.
Ni vizuri kizazi hiki watu waweze kufundishwa, kwa maana ninyi hivi mlivyo sasa mnafikiria binti tulionao leo watakuja kuwa mama wa aina yenu, au vijana tulionao leo watakuja kuwa baba wa aina hii. Kwa lazima hicho kizazi tukizungumze, tukitengeneze, na tunakitengeneza kwa kuzungumza. Kwa kuzungumza. Kwenye makanisa tuzungumze, kwenye misikiti tuzungumze, aina ya mahubiri. Nyie mko hapa, baba anaongeza thamani ya parachichi kupata wine. Nyie mnatengeneza asali, mnatengeneza viungo mchanganyiko. Unaona hapa mnafanya uongezaji wa thamani kwenye viungo. Sasa kuna mtu anaamini kwamba kwa kwenda kwenye mahubiri anapata muujiza wa kuwa tajiri. Haiwezekani. Lazima tufundishe kizazi chetu kwamba ni lazima ufanye kazi.
Maana hata Biblia imesema asiyefanya kazi asile. Kwa mimi nawapongeza sana. Na mkurugenzi wa Njombe na timu yako yote na kupongeza mwenyekiti wa halmashauri. At least tunaona ile 10% ambayo Mheshimiwa Rais anailenga. Sasa tunaamini kwamba kanuni mpya zitakapokuwa zimerudi kwenye mikopo ya 10% tuanze sasa. Mkurugenzi, tulikuwa wote kule kwa watu wa CRDB. CRDB wamesema wana fursa, wana mashine. Hivi wana mashine ndogo. Kwa ni vitu vya kuangalia. Tuko kwenye mabanda haya, lakini maafisa wetu walioko kwenye mabanda kwenye halmashauri zetu zote za mkoa wa Njombe ni vizuri watembee na mabanda mengine ili waweze kupata cha kujifunza. Kama mabenki wanasema wanatoa mikopo isiyo na riba, mikopo isiyokuwa na dhamana kwa vikundi vya kina mama, kina mama hao hapa wachukue wapeleke pale benki, waambie bana, na kina mama hapa tukitaka wachukue mkopo inawezekanaje? Kama Pass Trust wanasema wanakopesha vikundi na watu binafsi kwenye teknolojia, wapo hapa wanafanya. Kwa hiyo wewe kazi ya mtaalamu wako ni kusema hivi mashine ya kuprocess asali ni shilingi ngapi? Mashine ndogo ya kuprocess wine ni shilingi ngapi? Mashine ndogo ya kusaga hizi vitu vyote alivyonayo hapa ni shilingi ngapi? Then tunaangalia, je, huyu mtu anaweza kupata 10% ya halmashauri au mkopo usiokuwa na riba kwenye benki au taasisi kama Pass Trust. Kwa maafisa wetu ambao wako kwenye mabanda haya wasikae tu kwenye mabanda, watembee huko ili wawaambie watu tulionao kwenye mabanda fursa zinazopatikana hapa viwanjani na wawakutanishe na watu. Tuwe tukachukua watu wetu hawa tukawapeleka kwenye fursa na tukachukua kwenye fursa tukaenda kwenye mabanda kwa mabanda. Tunaomba kesho asubuhi nyewe watu wa benki, taasisi, tumeona mnazungumza mambo mazuri, njooni muweze kutembelea mabanda yetu muone namna ya kuwashauri watu wetu. Kwa hiyo nawashukuruni sana.
Nalo lakini tuna nyasi aina moja, lakini tumeomba kwa afisa wetu wa kilimo biashara za nyasi tutapata.
Pia ni muuzaji wa asali, nyuki wadogo na nyuki wakubwa. Pia na bidhaa mbalimbali zilizoko mbele ya uso wako mheshimiwa. Nina parachichi, unga wa kopo la parachichi. Pia nina tangawizi ya asili, nina mdalasini shilingi 55,000, hapa 10,000 kwa 5,000, asali shilingi 15,000 ya nyuki wadogo na nusu shilingi 30,000 nyuki wadogo.
Mimi ninajua mbinu ya kusaga silage, nalima mahindi, kisha lima mahindi nanunua mashine na saga, inachokuwa kama mkiona mndani na silage nani ile ya nyasi nyingine kuchukua Mbeya. Katika shughuli zangu za ufugaji natengeneza chakula aina ya silage.
Nyuki wakubwa shilingi 3,000, 5,000 na hapa ni shilingi
Silage hii nimelima mahindi eka 10,
Karibu hapa
10,000.
eka
nini?
Karibu.
20, ninakisaga na kutengeneza namna hii.
Mimi naitwa Tedrick Mlowe, natoka halmashauri ya Njombe mji.
Naweka karatasi pembeni,
Kazi yangu ni kuongeza mnyororo wa thamani.
Hii ni waini ya nini?
Mimi hii ni waini ya asali, hii ni waini ya parachichi, hii ni waini ya apple, hii ni waini ya Ulanzi.
tunajaza chakula unakisindilia. Mchanganyiko wake humu tuna mahindi, tuna molasses, tuna chumvi, tuna unga ule ambao ni sembe, ile nyingine ndogo ile kwa ajili ya kukausha.
Kazi kubwa ninayotaka kufanya mimi ni kupunguza udumavu katika mkoa wetu wa Njombe. Unapokula chakula unakunywa waini.
Yaani ukisha saga unamwaga ile maji
Sasa watu wa Njombe watakunywa waini, wataacha chakula.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tulivyosema pale nje, yule mfugaji wa ng'ombe wa nyama kwenye TV pale screen tuna display jinsi ambavyo shamba lake lilivyo, leo SRF Farm anavyozalisha ile mifugo katika shamba lake.
yakauka, maji yakawa mbolea nyingine inakuwa bado kibichi. Kwa hiyo hapa mpaka sasa hivi nilipoweka hapa ni eka tani 20 ambayo niko katika eka nimeona ile eka 10 nimepata tani 20.
Waini ya Ulanzi tunaogema Njombe.
Niko vyote tumezungusha hizi hapa ndio zinatusaidia kuendelea kufaidika.
Asante. Haya, waini ya Ulanzi hiyo.
Hata kama nachukua nyasi Mbeya.
Ashika.